Okay bana, leo hii tunaanzia kwa Ziad. Ziad ameenda kumtembelea Nuru pale hospitalini. Wakati anafika pale reception akakutana na huyu bibi. Bibi akamwambia namuulizia Nuru, ila bibi akamwambia sikiliza, huyo namuulizia hayupo. Kisha mwamba aliposikia kwamba bibi Nuru hayupo, akaamua kutimka zake kwenye hii gari, akanaelekea pale alipo bibie Nuru. Kisha mwamba akashuka kwenye gari spidi sana akimfuata bibie Nuru huku akiita Nuru, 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 Nuru. Ila Nuru alikuwa kabisa yuko mbali sana, ni mtu ambaye alikuwa na mawazo, huku machozi yakiwa yanambubujika. Kisha mwamba akaingia vu, Nuru, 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 umemfanyia nini? Ila Nuru alibaki tu akimtazama, ila Nuru hakusema chochote. Nuru akamwambia, Nuru ndio umemtoa mwanangu? Nuru tafadhali niambie basi, sema chochote Nuru, huku akimfuata sasa bibi. Ila bibi alikuwa ni mtu ambaye amekunja sura vibaya mno, hakusema chochote. Kisha mwamba yule akamsogelea Nuru kwa karibu sana. Sasa mwamba alipofika pale kwa karibu yake alishoka kabisa power, akaanza sasa kuangua kilio huku akimtazama bibie Nuru. Akamwambia, Nuru, ulichonifanyia ni kikubwa sana, niambie basi mwanangu yuko wapi? Mwanangu umemtoa? Nuru, Nuru niangalie ni. Ila Nuru alibaki tu akimtazama, hakusema chochote Nuru. Kisha mwamba alizidi sasa kuendelea kutokwa na machozi na maneno makali kwamba amempoteza kijana anayemtegemea, kwani Nuru ndo mtu pekee ambaye anaweza kumkomboa yeye katika shida aliyokuwepo nayo ya mtoto. Ila mwisho wa siku bibie Nuru alimwangalia sana bwana Ziad kwa uchungu, kisha akambembeleza akamwambia, Mr. Ziad, Mr. Ziad, sijaweza kufanya chochote, sijafanya chochote Mr. Ziad, tafadhali nakuomba ukae kimya. Mr. Ziad, umenielewa? Mimi sijatoa. Ila bwana Ziad alivyosikia vile alifurahia sana, huku akimwangalia Nuru kwa tabasamu. Naye Nuru alitabasamu vibaya mno baada ya kuona ile tabasamu. Kisha akaanza kupigwa mabusu ya mkono na bwana Ziad. Mwa, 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 mwa. Kisha bibi alitabasamu sana sana sana. Kisha bwana Ziad kutokana na furaha aliyokuwa nayo kubwa, aliamua sasa kumbeba na kumzungusha yule bibie huku akiimba naye, Nuru, Nuru umenifurahisha sana Nuru. Sasa akaamua sasa kumkumbatia kwa nguvu sana, naye Nuru alikumbatiana na bwana Ziad kwa ukubwa sana. Sasa mwisho wa siku bwana Ziad akamwambia, sikiliza Nuru, naomba ukae chini. Nuru, mbona umenitaka nife na pressure eh? Nuru, huyu mtoto ndo mtu pekee ambaye anaweza kanirudishia heshima yangu katika familia. Nuru, nitafanya chochote kile kwa ajili yako pamoja na mtoto wangu aliyeko tumboni. Bibia Nuru baada ya kusikia hivyo alifurahia sana sana sana. Akamwambia usijali, mimi na wewe tutakuwepo pamoja mpaka jambo letu litakapokamilika. Kisha bwana yule alifurahia sana baada ya kusikia yale maneno kutoka kwa bibie. Naye bwana akamwambia, sikiliza, nakushukuru sana na kuomba uendelee kunilelea mwanangu vizuri.